Shida unafanya nikapa hivi chini.
Vipi nitaishi mjini, sina jambo, naona unanipanda wazimu, sina pa kushika, bora nichukue jombo.
Unamjua? Unamjua? Mwenzako bana, sasa unamjua. Ameenda wapi? Ameenda kule, kaenda kule.
Kaenda
Ah, no. Ondoka na mali yangu, ondoka na mali yangu.
mwanangu. Nimemkariri mwanangu, sio na haki, mimi nitakuja kumuua siku. Unaona? Mwanangu.
Naona unanipanda wazimu, sina pa kushika, bora nichukue jombo. Nikaanza endesha bodaboda barabarani, kuna vingi vioja, mtu anakufa mara moja kwa ajali ya kugonga au kugongwa. Tamaa nafosi mishemishe, ili familia nilishe, mkataba wa bosi uishe, na mimi niheshimike lolo kwa hii kazi yangu boda boda, penda kazi yangu boda boda, wengi wananizarau.
Jamani, surprise zako huku mengine mimi sitaki.
Hmm?
Mm.
Mwah.
Kweli mzima kweli
Mzima. Ah, nashukuru Mungu.
za kazi.
Ah, za kazi nashukuru ni safi kabisa.
Kwa hiyo sasa bibi wangu, nataka kile ambacho nikikwambia umenielewa.
Kitu gani? Labda kuna kitu nimesahau.
Wewe naye nikasema ndo kichwa kina mambo mengi kiasi hiko.
Okay, nimelikumbuka. Basi baby. Hmm?
Au unapenda kuniuziuzi tu, mimi sitaki bwana.
Basi usikasirike, usikasirike, tuko pamoja.
Bwana, naomba hiyo hiyo nilokuambia unipe ili niwapigie simu hiyo hajakupata.
Lakini sasa ungenivumilia basi kidogo. Si unajua tena eh? Siku hizi mbili kazi imekuwa ngumu ngumu. Nivumilie kidogo basi. Sawa mpenzi.
Yaani kumekucha. Yaani nimetulia mtoto wa watu, nimekuwa mstaarabu, nimekuwa mtoto mzuri, nimeongea vizuri. Unaanza kunipandisha samari mashetani yangu. Yaani mashetani unayapandisha, unayapandisha, yani yanapanda, yanakuja Kiislamu, Kimakonde yote yanapanda. Eh?
Ngoja kwanza basi eh? Ngoja hebu nisikilize basi kwanza eh?
Niachie. Shaniharibia hata mji wenyewe ya kuongea.
Kwa jambo dogo tu kama hilo nataka ukasirike mpenzi wangu.
Sasa kutaka kunifurahisha nipe sasa hizo hela nipate kupeleka kule rejesho. Na nimekwambia fika na unajua siku na ukaniambia unakuja. Kumbe ulivyokuja hapa, kumbe umekuja mikono mitupu. Sitaki niharibie siku. Sitaki mimi nawe tuelewane. Naomba hiyo hela nikwambie. Yaani ukitaka tuelewane mimi na wewe, kistaarabu tu, niwe mpole. Niwe mpole tu. Naomba nisasampa nilokuambia baba.
Halo, safi, mambo? Safi, mzima. Kwema. Mbona umefika? Ah, nilikuwa namsubiri ba mpenzi hapa atoke.
Shika hii hapa.
Hizi mimi hivyo una masiala eh? Mbona mimi unanichukuliaje? Mimi unanichukuliaje? Unachukua mtoto wa darasa kwanza chekechea eh? Au mtoto wa darasa saba sijielewi mwanafunzi eh? Hebu sikiza nikwambie, maana unataka uniletea huo utoto. Mi sio mtoto, mi mtu mzima na nina akili zangu timamu. Maana mambo hayo ndio wanafunzi ndio wanavyoongwa.
Look at me. Look at me. Mimi hii. Hii. Hivi unachukuliaje?
Hebu sikiliza basi kwanza mama mpenzi.
Tulia.
Ngoja kwa.
Tulia.
Subiri basi kwanza, eh?
Tulia. Tulia nifanye kazi yangu.
Hichi ngoja basi kwanza.
Wewe si hauna hela. Tulia. Wewe si hauna hela. Tulia.
Ngoja basi kwanza basi.
Sasa mbona unanishika?
Hiyo ndio niliona.
Hivyo unielewi. Niachie, niachie. Wewe si hauna hela wewe, ngoja nikuoneshe. Wewe, ngoja nikuoneshe kwamba watu wewe unafanya masiara wewe. Wewe kaka, una aibu. Nyie. We baba wewe. Hela zote hizi naziona mkono ya wallet. Ah, nyie. Hivyo unachukuliaje mimi? Sasa ngoja nikufundishe adabu. Mimi sio ule mke wako ambaye ulomweka nyumbani kwako, ukimpa 2000 analizika. Mimi nawe tushakubaliana katika mapenzi yetu. Ukiwa na hela ndio mwanamke wako, kama huna hela
Sasa ngoja basi kwanza basi mama mpenzi, eh? Hebu nielewe basi kwanza. Hiyo hela sio ya kwangu mama mpenzi, eh? Hiyo hela ya watu hiyo. Hiyo nimeagizwa, kuna sehemu naenda kupeleka mzigo wa hizo hela. Eh?
la.
Hebu naomba kidogo, hizo hela sio zangu mama mpenzi, eh? Pesa yangu ni ile niliyokupatia. Hiyo ni ya watu. Sasa kufanya hivyo unaharibu kila kitu, kila kitu unaharibu.
Jamani. Yaani nachoka. Nachoka sana. Yaani nachoka. Usinishike kudadadeki. Mama mpenzi, mama mpenzi, kama huna hela naomba ondoka. Ondoka, inanitosha. Ondoka, ondoka. Sitaki hata kukuona. Ondoka. We baba. Kwani unielewi au? Nimekwambia ondoka, sikutaki. Sikutaki. Ondoka. Namba chafu. Mimi sio kuchezea. Haya, tena osh. Mlango mweupe. We washa washa dude lako, ondoka hapa. Unalinga na pikipiki, ukiwa na gari itakuwaje? Sepa.
Okay, sikiliza basi kwanza basi, eh? Nisikilize basi kwanza basi mpenzi. Ngoja ngoja, basi subiri, subiri basi kwanza. Eh? Pesa ushachukua, eh? Na kila kitu umeshapata ulichokuwa unahitaji. Basi hebu kuwa mpole basi kidogo.
Nije kuendesha mwenyewe leo pikipiki nilitoe nje. Nimekwambia sikutaki. Unapenda mademu wazuri kugharamia uwezi. Baki na hilo tambala lako. Na mimi mke wako ash. Sasa unavyo yaani mwanzo na mwisho.
Kwa hiyo ndio umenikataa kabisa baby. Eh? Basi nisikilize basi kidogo basi jamani. No, no, basi jambo tu.
Hivyo nataka nikumwage mafuta ya taa au nikumwage petroli? Eh? Ah, kwenda mwana kwenda. Ukiachwa achika. Hivi unapenda mademu wakali? Unakonde kabisa. Mimi napenda hela. Unajua nishapata biashara mademu.
Sasa ameshatoka na mimi nijiandaa muda. Nikawa na mimi nasubiri hiyo simu yako. Sasa basi. Ngoja nichukue boda hapa fasta. Si unajua? Ha, umejiandaa na nini? Haya, kwa usijali mpenzi wangu, kwani sasa hivi natimba hapa. Upo? Haya. Uko na vitu zangu leo kaingia mwenyewe. Yaani leo tutaenda kuipiga na kuipiga mpaka sasa.
Kushika bora nichukue jombo, nikaanza ndesha boda boda, barabarani kuna vingi vioja, mtu anakufa mara moja kwa ajali ya kugonga au kugongwa.
Bado sikati tamaa, nafasi mishemishe,
Nafosi mishemishe ili familia nilishe, mkataba wa bosi uishe na mimi niheshimike.
mkataba wa bosi
Lolo, kwa hii kazi yangu
boda boda,
napenda kazi yangu japo wengi wanaizarau ila mimi nakoma tu, ipo siku nitatoboa tu, japo wengine wanaitumia vibaya, wanachukua wake za watu, wanapola mali za watu, wanatembea na wanafunzi.
boda boda, boda boda, boda boda, boda boda, boda boda, boda boda, boda boda.
Asante, nashukuru. Pia asante kwa uaminifu wako,
Nami nishukuru kwa uvumilivu wako.
na bodaboda wengi na wachache wenye moyo kama wako.
Dangu, ni jambo la kushukuru sana kwa sababu bodaboda wengi hatuna uaminifu. Kwa hiyo unapopata mtu ambaye ni mwaminifu ndo kama hivi anakuleta katika hali ya usalama.
Haya basi. Asante.
Na mimi niseme asante kwa hicho ulichonipatia.
Okay, bye.
Okay. Nimesahau hata kumuomba namba ya simu. Sasa nitampataje mimi huyu? Kana pisikali kweli mtoto. Okay. Tajua nini cha kufanya. Rudi nyuma kidogo. Halo.
Boda.
Eh.
Fresh, unaweza kaja chapo.
Ah, mshamaliza eh?
Tuko nje hapa.
Basi sawa, nakuja hapo mara moja.
Ah, poa.
Haya, poa poa. Fadhali na hili dili limeitika hapa. Hapa zimeingia hela ndani ya hela. Da. Je, nikamuwahi uchapu.
Vipi nitaishi mjini sina jambo, naona unanipanda wazimu, sina pa kushika, bora nichukue jombo, nikaanza endesha boda boda, barabarani kuna vingi vioja, mtu anakufa mara moja.
Acha.
Niambie bwana Hassan. Jambo tushalimaliza.
Vipi nitaishi mjini sina jambo, naona unanipanda wazimu, sina pa kushika, bora nichukue jombo, nikaanza endesha boda boda, barabarani kuna vingi vioja, mtu anakufa mara moja kwa ajali ya kugonga au kugongwa.
Mbona ujisachi hivyo? Umepoteza funguo ya gari?
Unajua nilikuwa na hela.
Nafosi mishemishe ili familia nilishe, mkataba wa bosi uishe, na mimi niheshimike,
Yaani kumbe hujajua. Tangu natoka nyumbani nilikwambia kabisa andaa changu mapema, sikukwambia?
Sasa sijui nimeacha pale dukani.
Mimi nanihusu nini masuala dukani?
kwa hiyo kazi yangu.
Yaani kuhusu dukani mimi hayanihusu. Nipe changu.
Sijakwambia na kuhusu maana ukuhusu dukani pale.
Tena usinitanie. Wewe nifanyia nje?
Na hapa nahisi nilikuwa na hela. Nimedondosha sasa nimeondoshia wapi?
Usinitanie.
Ah,
Yaani naona wewe ni unajua kabisa hivi nimezaliwa Kinondoni Uswahilini.
wewe kwa hivi sasa hicho unagonga cha nini hapo?
Kinondoni shamba.
Ngoja basi, ngoja. Kwa sawa. Ngoja shati. Sawa. Sawa. Na hivi vitu vya kuelewana.
Ah, tulishaona kitandani tumemaliza.
Sasa tuna
Hapa nilipo na mdomo mume wangu kuja kwako wewe nipate hela ya mikoba.
wewe acha.
Yaani utawachezea hao.
Mimi nakuchezea basi makubaliano yetu tu tulikubaliana hapa na nje hapo nakupa kila kitu safi. Sasa ndio twende nje nikakupe.
Sasa unasubiri nini sasa? Ndio sitakusikia.
Ngoja basi kwanza, ngoja.
Ningoje nini?
Wewe tunakubali sisi wazima.
Ningoje nini?
Sasa msijani, hebu nashiba.
Kuache nini?
Niachie! Niachie!
Usinipite!
Niachie!
Kwa nini unifanyia bibi yangu? Yaani kama wewe mwanaume kweli.
Niachie! Niachie!
Yaani wewe kumbe unachezea ndio?
Ngoja basi, ngoja. Mbona ngoja basi, ngoja. Sio faki.
Mimi ndio sheni mtoto wa Kinondoni, umenielewa eh?
Ngoja. Sawa.
Sasa basi ukitaka usalama wako mguu kwa mguu mpaka kwa wakati.
Hela. Sawa, sasa kwa sababu na shida hapa nafanya mipaka hivi.
Kwa chini.
Nasema tunabadilika hapa.
Mimi ndio ng'ombe
Nenda kupa.
yaani sasa leo mguu kwa mguu mpaka kwa
Sawa, sasa ngoja. Sawa, niachie tu msomalizane. Sasa niko nikudai na mtaji hela.
yaani
Vipi ndugu yangu kulikoni? Bora umekuja mwanaume mwenzangu. Nitetee katika hii nazalilika hapa.
kama wewe mwanaume kwa cha nyayo zako hapa. Kama ulikuwa unajua mimi ndio Shamila binti Omar. Sogea hapo.
Kama kukopwa si umekopwa wewe.
Hebu ngoja, niachie basi, niachie. Wewe.
Wewe mke wangu wewe. Mke wangu. Wewe tena hapa unafanya nini hapa? Gesti. Ah. Aibu naona mimi sasa. Alafu kwa yote niliyosikia mimi sikutegemea kama ni wewe. Nisaidie lipi?
Nisaidie mimi niondoke.
Kwa huyo aliyekudhulumu kakutumia ya kulipa haki yako, nimkabelea kwamba akupe haki yako wewe au ni nini na wewe?
Sikiliza mume wangu nikwambie. Nisamehe, huyo aliniambia kwa vile sasa nipunguzie, ni mtu wa hasa. Nisamehe mume wangu.
Yaani mambo ya madeni yanahusiana vipi na wewe kufika hapa? Eh? Yaani unauza mtu wako kwa ajili ya madeni, si ndio? Hey. Wewe sasa sikiliza. Hey. Yaani sijui. Eh? Okay. Wewe rudi nyumbani.
Eh?
Nitajua wewe nitadili vipi na wewe.
Eh?
Nyumbani. Amri moja. Na wewe sasa. Yaani wewe umemtumia mke wangu, si ndio? Alafu cha ajabu umetumia miguu yote miwili, kitu ambacho hata mimi sijawahi kuthubutu kukifanya. Sasa sikiliza, umezoea kutumia vya watu, si ndio? Sasa zamu hii hivi vitakuchafua. Simama. Simama bwana. Simama. Leo vyako vitatumiwa.
Kushika bora nichukue jombo, nikaanza endesha boda boda barabarani, kuna vingi vioja, mtu anakufa mara moja kwa ajali ya kugonga au kugongwa. Tamaa nafosi mishemishe, ili familia nilishe, mkataba wa bosi uishe, na mimi niheshimike lolo kwa hii kazi yangu boda boda, napenda kazi yangu boda boda, japo wengi wanaizarau boda boda, ila mimi nakoma tu boda boda, ipo siku nitatoboa.